Tunamsikia kuzaliwa kwake. Kwanza hivi kuzaliwa kwa Yohana tuna habari naye?
Ndio.
Hiyo tuna habari naye. Lakini nacho habari naye kwamba mwanaume alijazwa Roho angali Tumboni.
Tumboni.
Baada hapo kapotelea porini. Mambo ya chicken chips hakushughulika nayo, mambo ya chips mayai, sijui soda, sijui nini. Mwanaume asali. Na hakuwa Mhaya, kwa hiyo Biblia vizuri yake imesema nzige, kwa hiyo haikusema senene, lakini potelea mbali kama alikuwa Mhaya kala na senene. Lakini pamoja na Bwana ilimtosha kwa cumulative upako. Amina. Na usiniambie alikuwa anakula asali ya upako, sijui senene za upako. Hakuna cha senene za upako, mtu asije imani yake hapa. Alionekana kula chakula dhaifu. Alionekana kama huyu jamaa ametoka kwenye familia kubwa, lakini he's wasting his time. Yuko wapi yule mtoto? Ah, sijui yuko kwenye maombi. Ah, haya majitu kuomba kuomba kila siku kuomba kuomba. Najua wengine mnasengenywa hapa sasa hivi. Kanisa hili nao kuomba kuomba tu, they're wasting their time. Ah, wanapoenda kwenye bar, they are not wasting time. Unapoenda kwenye magesti, they are not wasting their life. Hawapotezi wakati wao, lakini kuomba tu, hello, kumtafuta Bwana tu ndio waste time. Mwanaume Yohana alipotoka kule, moto akotea pagomo. Hakuwa na vyombo vyovyote kama hivi, lakini alipohubiri lilihubirika. Na hakubembeleza mtu, fumba macho, si useme Yesu na anakuja kwako, hakuna. Tubuni, tubuni. Wengine akasema ninyi uzao wa nyoka, kwa nini mnakuja? Nani aliwaonya? Akasema wewe tuite vyovyote vile, na sisi tumegundua tumekosa, tunataka tupone. Yesu anamtaka mtu wa Lighthouse ajifungie. Walioanzisha kanisa hili walikuwa waombaji. Na kwa taarifa kidogo nilionayo, hata waliosababisha mtikiso mkubwa wa Dar es Salaam hii, makanisa yakapandwa, walikuwa waombaji. Nilikuwa nasimulia asubuhi huko Mbagala, huko watu kulikuwa na maeneo wanaendaga, mimi sikuwahi kwenda. Sisi nilichelewa kuokoka, sikuchelewa, niliokoka wakati wangu. Amina. Lakini kulikuwa na watu wana makambi yao Mbagala kule. Wanaomba, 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 wakirudi moto wakotea mbali. Hawana vyombo, hawana nini, lakini Bwana anaokoa. Na kulikuwa na kipindi ukikutana na MTAG tu unajua hapa atanishuhudia tu. Kwa sababu kuitwa TAG ilikuwa na maana utakatifu, ilikuwa na maana ushindi, ilikuwa na maana kutokujali mambo ya hapa, kumsubiri Bwana. Imetupasa kumwomba Mungu. Maombi endelevu, maisha ya maombi. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasimulia, walienda huko kwa Mbagala kuomba, wakashabalaba shabalaba shabalaba shabalaba. Sasa mara si ni Roho wa Bwana akamwambia hebu tazama nyuma. Kutazama nyuma, zinga la simba. Lakini lilifumbwa kinywa na yenyewe siko nasikiliza maombi au linafurahia au ndio linamlinda. Halikumfanya kitu, na aliyesimulia sikuambiwa na mtu, tulimsikia yeye. Amina. Simba walikuweko, lakini watu walifanya nini? Waliomba. Sasa hivi huko Mbagala kumejaa majumba ya watu, lakini kuna wakati watu walitumia fursa hiyo. Kuna sehemu Dar es Salaam hii hii hata kutembea usiku na magari palikuwa hapatembeleki. Lakini kuna watu waliomba, sasa panatembeleka.
Amen.
Nishangaa kuna mama mmoja kanashuhudia hapa tu hapa Mbagala mbele yake pale pale Kongowe sijui. Walipata uwanja lao, kiwanja chao wakajenga, sasa wakaanza kuchukua TANESCO. He, watu wakaandamana, hatutaki umeme, hatutaki umeme. Naweza kuamini nazungumza Dar es Salaam hii, Tanzania hii hii. Tena sio miaka 800 iliyopita, miaka sio mingi. Nini? Kumbe sisi bwana hatutaki mambo ya usiku usiku, mwanga mwanga hapa. Kumbe nini? Kuna vituo vya majini ya kutosha, hataki mwanga. Wameenda watakatifu, sio kwamba wao ni nuru tu na TANESCO anaileta. Walivyoshtakiwa wakaonekana washtaki ndio wapumbavu. Kumepona. Kuna mahali hakutapona mpaka watu wa Mungu waombe.
Kuna familia zitaendelea kudhikika mpaka maombi yafanyike ya ziada. Na najua sasa nasema maombezi kamwite fulani. Najua wakati mwingine solution haiko kwenye maombezi, solution iko kwa Mungu anayesikia. Ni kweli Mungu kuna watu ambao wajalia imani ya ziada na neema, karama za maombezi, anaomba kidogo yametokea. Amina. Lakini hao sio mbadala ya kuomba kwetu. Tumuombe Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Sasa Yesu anasema kajifungie, msifanane na hao. Na mimi nasema ndugu zangu, tusifanane na hao. Ujumbe wa Bwana Yesu ni kwamba tusiombe vibaya, tuombe vizuri. Maana Baba yetu wa mbinguni, mstari wa 8, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Mungu anajua haja zetu, lakini ni utaratibu aliojiwekea, ni utaratibu ambao ameukubali mwenyewe kwamba hizi baraka ni za yule mwana Lighthouse, lakini anazitaka. Hello? Kuna baraka ni zako. Niangalieni, lipo furushi mikononi mwa Bwana, ni la kwako. Unalitaka? Muulize mwenzako, unalitaka? Unazitaka baraka za Bwana? Kaombe. Muda ulipotimia Daniel kwamba sasa ndio wakati wa uhuru, akaomba na wakapata uhuru. Na kwa neno hili yumkini muda umetimia wa kufunguliwa kwako. Muda umetimia wa kuona ukurasa mpya wa maisha yako. Muda umetimia wa giza kukimbizwa na nuru kuiona. Lakini uko tayari kuomba? Mwingine anasema sasa tuombeje? Tuombeje? Mbona tunaendelea kuomba? Tuendelee kusoma. Mstari wa 7 anasemaje? Msipayuke payuke. Msifanyeni jamani? Msipayuke payuke. Anakataza kupayuka payuka. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao. Sasa ukitaka kujua watu wa mataifa wanapayuka payukaje, unakumbuka pale ambapo Elia alikuwa anaomba pale mlima Karmeli. Kulikuweko manabii wa uongo wale, na kulikuweko Elia akiwa peke yake, sura ya 8 mstari ule wa 28. Biblia inasema hivi, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu. Huko ndio kupayuka payuka. Walikuwa na maneno ambayo miungu yao isiyo na uhai wanaiambia ambia, wanachanti, wanaiambia ambia, mwisho inaweza kutikisika tikisika. Lakini pale sasa palikuwa na uwepo wa Mungu, yupo mcha Mungu. Amina. Hakuna kukohoa mbele ya aliye hai. Wakajikatakata na visu, wakaimba pambio zao za kilevi, wakapiga piga kelele ili wasikiwe, hawakusikiwa. Wakajikata na nyembe hata damu ikachuruzika. Sasa hiyo isiwe desturi yetu. Tusio watu waombaji wa kupayuka payuka yakaishia kwenye kupayuka. Ni kweli kuna wakati tutaomba kwa sauti, amina, lakini sio lazima tuisikie sauti yako kama naomba binafsi. Kuna maombi ya pamoja, tutampazia sauti. Biblia inasema wakampazia sauti, mengine mpaka yameandikwa. Kwa sababu gani? Yalinenwa kwa sauti. Lakini kuna maombi ya chumbani kwako, moyo wako ndio upaze sauti.
Unyenyekevu wako ndio upaze sauti. Sasa Yesu akatoa mwongozo wa maombi kuanzia mstari wa 9. Tuko sura ya 6 bado ya Mathayo. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi wasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Na wengi tunaifahamu sala hii tangu tukiwa chekechea ya Sunday school. Lakini niseme kidogo, sala hii tumeita sala ya Bwana, inajulikana karibu ulimwenguni kote ni sala ya Bwana. Amina. Lakini kadri watu wanavyosoma na kuchambua, wengine anauliza hivi ipi ndio sala ya Bwana? Yohana 17 au hii Mathayo 6 kuanzia mstari huo? Haya, kwa kweli Yesu hakuwa na maana tukariri maneno haya tuyarudie rudie. Mimi kama mtu aliyokoka nasema ni vema uyajue hata kwa kukariri. Amina.
Amen.
Lakini usijiwekee mipaka kuishia hapo. Kuna watu hata kumwambia ombe chakula, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na chakula hiki haya. Mwambie ombe safari, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani kila kitu anarudia ibada hii kwa sababu ndio ibada najua hii ndio yenye nguvu kuliko zote. Lakini hii kumbe Yesu alitoa mwongozo unapoenda kwenye chumba chako cha siri. Na haya ni maombi ya lifetime, niteje si? Yaani maombi ya mfululizo, maombi ambayo ni sehemu ya maisha yako. Unajua maombi yana awamu mbalimbali. Kuna maisha ambayo unaishi hapo hakuna shida, hakuna ajali, hakuna nini, wewe unaishi tu, lakini lazima uombe. Kuomba, kumwomba Mungu sio lazima uwe na shida. Kumwomba ni ibada, na ibada ni sehemu ya maisha yetu. Angekuwa mwana Lighthouse angeelewa moja. Naelewa ndugu zangu ni hatuombi, hatuendi kusali. Ndio maana Biblia imetumia na kusali, mahali mengine imesema kuomba. Amina. Lakini kwa Kiingereza imesema pray zote. Zile sala ni ibada, ni unyenyekevu mbele za Bwana. Na hapo unamkumbuka Mungu, jina lako litukuzwe. Unaposema jina lako litukuzwe, usiishie hapo. Anza kumtazama Bwana kama Mungu aliyetukuka. Na anza kumtazama Bwana kama anayestahili hata hapo ajulikane. Katika maisha yako atukuzwe, katika kazi yako atukuzwe, katika mji wako atukuzwe, nyumbani mwako atukuzwe, matendo yako yatukuzwe, kazi zako, kila kitu kimpe heshima. Mapenzi yake yatimizwe. Lazima watu washike adabu, waheshimiwe hapo ulipo. Aheshimiwe uko unakokwenda. Kwa hiyo hata unapofika mahali unasema Bwana, hapa jina lako likatukuzwe. Wale wamezunguka, unasema jina lako lifanya nini? Litukuzwe, uheshimiwe mahali hapa. Utashangaa huta